Na hapa nipo na kocha wa Stand United. Kocha, mchezo umemalizika lakini mmeshindwa kupata matokeo. Je, ni kipi kimekuwa kikwazo mpaka nyie mmeweza kushindwa kupata matokeo mbele ya TRA?
Hapana, hakuna kikwazo kwenye swala zima la mpira miguu, isipokuwa ni mbinu ambazo wao walianza kutuwahi kupitia nafasi walizozipata wakaifanyia kazi, lakini umeona sisi tumetengeneza nafasi nyingi, lakini nafasi zile hazikuwa bahati kupata kwetu matokeo. Kwa hiyo huo ndio mpira, tumekubali matokeo, tunakwenda kujipanga, then tutarudi kwa sababu hiki ni kituo, tutacheza mechi nyingine na naamini tutapata matokeo.
Na mmejipangaje kuelekea katika mchezo unaofuata siku ya tarehe 29?
Sisi kama Stand tumejipanga kwa ajili ya kupata matokeo, kwa sababu hiki ni kituo, ili uweze kutoka nafasi hii kwenda nafasi nyingine lazima uwe umepata matokeo. Kwa hiyo tunajipanga kwa ajili ya kupata matokeo ili tuweze kusonga mbele.
Nikushukuru sana kocha, nikutakia kila la heri katika mchezo wako unaofuata.
Asante sana.
Kocha, habari?
Salama.
Hongera sana.
Asante sana.
Mchezo umemalizika na mmeweza kupata ushindi. Je, timu yako imeweza kucheza katika kiwango kile ambacho ulitamani wewe waweze kucheza?
Kiukweli hatukucheza katika kiwango ambacho tulitamani kucheza. Mechi zinakuwa ngumu sana, ndio maana hii inaitwa ligi ya mabingwa wa mikoa. Wenzetu nao walikuwa vizuri sana. Yaani ni Stand ni timu nzuri sana. Kiukweli tumepata upinzani mkubwa sana na tumeangalia mapungufu yetu, tutaenda kurekebisha.
Na vipi mmejipangaje kuelekea katika mchezo ambao unafuata?
Tunajua tuna mchezo unaofuata utakuwa ni mchezo mgumu pia, kwa sababu kama nilivyokuambia hii ni ligi ya mabingwa wa mikoa. Tunaenda kujiandaa na tunaenda kuangalia pale ambapo tuliteleza ili tuweze kupata ushindi mechi inayokuja.
Tathmini yako kiujumla katika shindano hili la RCL ni ipi?
Tathmini yangu kwamba mashindano yanaenda vizuri, tunashukuru pia waamuzi wako fair. Tunaona sisi, kwa mtazamo wangu mimi naona waamuzi wako fair sana, wana makosa tu ya kibinadamu, lakini naamini ligi inaenda vizuri na maandalizi yamekuwa makubwa sana na kila kitu kiko organized. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa hilo.
Coach, nikushukuru.
Asante.
Kutakia kila la heri katika mchezo wako unaofuata.
Asante sana.
Na mtazamaji wa TFF TV, tumetoka kuwasikia makocha wa timu zote mbili, kocha wa TRA kutokea Kilimanjaro, lakini pia kocha wa Stand United kutokea Shinyanga. Ushindani ni mkubwa katika RCL, lakini tutaendelea kukuletea yote mazuri ambayo yanaendelea kutokea katika uwanja huu wa Limpopo TPC. Tukumbuke hii ni siku ya kwanza katika hatua ya fainali katika ligi ya mabingwa wa mikoa ambayo inafanyika hapa Kilimanjaro. Mimi naitwa Glory Swai, tuendelee kusalia hapo kukuletea mazuri yote ambayo yanaendelea kutokea hapa katika mkoa wa Kilimanjaro.